This is special for you.
Mimi kama Clayton Revocatus Chipando nimetangaza nia kuanzia leo tarehe 5 mwezi wa 6, siku yangu ya kuzaliwa, kwamba nitagombea ubunge wa jimbo la Kigoma mjini. Na niweke tu wazi kabisa, zipo sababu chache ambazo zimepelekea mimi kuweza kutia nia ya kugombea ubunge katika jimbo la Kigoma mjini. Sababu ya kwanza ambayo ndio ya muhimu ni kukubalika kwa wananchi. Ni namna ambavyo wananchi wananipigia simu, wananishawishi, wananipa moyo kwamba sasa ni nafasi ya kuvuka kutoka katika hatua ya udiwani kwenda katika hatua ya ubunge. Lakini sababu ya pili ambayo na yenyewe iko wazi, nimeona kuna baadhi ya watu wanajiandaa kuja kugombea jimbo la Kigoma mjini ambao kiuhalisia hawana sifa hizo, lakini wanataka kutumia nguvu ya vyama vyao, wanataka kutumia nguvu za fedha zao, wanataka kutumia nguvu za familia zao kuweza kupata ubunge wa jimbo la Kigoma mjini. Na mimi niwaambie wazi kabisa, Kigoma hakuna mtu mshamba kwamba wewe umeshindwa maisha huko, labda umetumbuliwa huko, sio kwa sababu una maelimu makubwa, labda tumbo lako tu ni kubwa uweze kupata ubunge Kigoma mjini. Hatutakubali kuongozwa na mtu mjinga mjinga katika jimbo letu la Kigoma mjini. Kigoma mjini ni jimbo ambalo miaka yote mbunge anakuwepo Kigoma mjini, anakuwa yuko strong, analitikisa bunge, anaonesha uwezo wake ndani ya bunge na nje ya bunge. Na ndio maana ukiangalia trend yote ya wabunge wa Kigoma mjini ni wabunge ambao walikuwa imara na walipata sifa kubwa katika bunge letu la Tanzania. So kuna watu wanawaona kabisa mtu hana sifa, hana uwezo wowote, lakini anaona kupitia chama changu hapa kitanibeba, si kitaniibia kura, nitapata ubunge Kigoma mjini. Tutapambana nao sisi wenyewe. Mtu pekee ambaye atanisababisha mimi nirudi nyuma, labda Zitto aseme sasa na yeye anarudia tena kugombea ubunge Kigoma mjini. Lakini kama Zitto anatoa mguu wake, niwaelezee wazi kabisa, nitakwenda mimi mwenyewe. Hakuna wa kunishinda katika jimbo la Kigoma mjini. Nimefanya mambo mengi sana katika kata yangu ya Mwanga Kaskazini, nimejenga zahanati, nimejenga soko la jioni, soko ambalo limewapa sifa wakina mama, limewapa nguvu wakina mama, limewafanya wafanyabiashara wadogo wadogo wafanye biashara zao kwa uhuru kabisa. Tumejenga barabara tukishirikiana na mbunge Zitto Zuberi Kabwe, tumejenga barabara zaidi ya 8 katika mkoa wetu wa Kigoma, za lami, barabara safi katika kiwango ambacho ni cha kimataifa. Lakini pia ukija kuangalia kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo muda umetuishia bado hatujavimalizia. Tunaamini akija mtu mwingine anaweza kuvivuruga vuruga, na niko wazi kabisa, siwezi kupambana na Zitto. Zitto ni mbunge ambaye ni imara sana. Zitto ni mbunge mwenye uwezo mkubwa sana. Sasa siwezi mimi kusimama eti kwenda kumpinga mbunge imara asirudi bungeni ili niende nikakae mimi, ambayo mimi naamini katika uimara katika mji wa Kigoma mjini, mtu imara kunizidi ni Zitto peke yake. Kuna watu wengine wanasema oh, hata ukigombea hautatangazwa, sijui utafanyaje. Cha kwanza tu wananchi kwanza wapige kura tushinde, alafu swala la kutangazwa hilo waniachie mimi mwenyewe. Uone kama sijampiga mtu ule ugonjwa wa kwenda ovyo. Mimi nimezaliwa Kigoma mjini, nimezaliwa Field Force, mtoto wa askari polisi. Au sio bwana, japokuwa baba yangu alifariki mwaka 1998. Na ndo hapo nilipogundua kama kazi ya upolisi haina hela, kwa sababu ulisi nilopata mimi 350,000. Au sio bwana? Umeona bwana? Hakuna mwaka chama cha upinzani au chama kingine chochote kinaweza kikamwambia eti leo hatujajipanga utashinda. Kila mwaka wanasema tumejipanga sana, tutakukalisha, lakini wanakaa. Au sio bwana? Hata mpinzani wangu wakati wa udiwani anasema nimejipanga sana, anapiga madua, anapenda leta waganga wa kienyeji na nini na nini, piga na waganga wake wote. So, hiyo ndo system. Na hiyo ndo system. Nikichukua ubunge labda awe dereva, kwa sababu hana kazi, kazi ya kukaa ndo anaweza Peter Msechu. Atakuwa dereva, ataniendesha. Ataendesha V8.